Naam, karibu sana kwenye Pitapita za kwangu. Make sure umesubscribe pale na itakuwa vema zaidi. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click subscribe, then click notification bell, itakuwa vema zaidi. Naam, wacha tuende pale moja kwa moja. Haya basi, moja kwa moja katika zile pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji popote pale ulipo, ni wakati pate kujijuza nilifika maeneo yepi tunapoingia katika weekend hii. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi tupate kujua, je, niliweza kufika wapi? Naam, nilianzia eneo moja ambalo ni kule Bomet. Inaitwa, jina hili ni ngumu, inaitwa Kipyosit kule Bomet, ambapo basi nilifika kule na sijui itakuwaje. Ukifika mahali ndugu, unapanga kuoa, umefika mahali una mchumba wako, mmepanga mambo yameanza vizuri, alafu all of a sudden usikie mtu anakuambia unajua yule jamaa amejenga ile nyumba, yule mwenye upita hapa na gari mzito iko na tint huwezi muona ndani, yule bwenyenye mwenye alinunua shamba pale mwenye, yes, wanakuambia huyo huyo mzito mwenye anapita hapa na masin ame approach yule mchumba wako na akamrushia mistari. Sasa utadu, maana unajua kwamba we mwenyewe kupata supper breakfast tatizo, alafu sasa ndio huyo mchumba wako ndio huyo amepatana na bwenyenye, utadu. Sasa kuna jamaa mmoja katika eneo hili la Bomet ambaye basi alipofika mahali akasikia kuna bwenyenye mzito mmoja amejiingiza kwenye foleni na hakuwa sure sana, aliamua akasema, badala niumie moyo wangu ni heri nijitoe mapema. Sasa mwanaume ukishindwa kubali, akasema nijiondoe mapema, sitaki kupigana compare na mtu ambaye sitamshinda. Really? Si unafika mahali wasema mwanaume, men are fighters, you know. Lakini anyway, kupigania wakati mwingine ukishindwa kubali, lakini tafadhali tumwombe Mungu atuelekeze, maana kama ni Mungu amekupa, nobody, no one can tunya you. Hakuna. Anyway, nikatoka kule moja kwa moja nikavuka nikaenda mpaka eneo la Machakos kule Mayakos kwa kina karibu na kwa kina Purity huko. Nilipofika Machakos mjini, yasemekana kwamba kuna dada mmoja ambaye alifika mahali wako kwenye ploti na akafika mahali akaanza kupiga kelele, akawaambia nyinyi kwa hii ploti mtaniambia ukweli. Nauliza kwa nini huyu dada anapiga kelele? Dada mzuri tu, dada mianga, anapiga kelele kwa nini? Kisa na maana, anawaambia kwa hii ploti mtajua hamjui. Kwa nini? Kwa sababu anasema amekuwa akipoteza, akianika nguo zake zinapotea pole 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 pole. Kwa hivyo anasema nimekuwa nikipoteza nguo zangu, especially nguo za ndani. Kwa hivyo nataka nitaleta mganga kwa hii ploti ama mniambie penye nguo zangu ziko. Swali najiuliza kwanza, wewe nguo zako za leo unaenda kuanika nje za sianike kwa nyumba. Unaenda nje za nini? Anyway, ni swali najiuliza tu, lakini basi naye akasema atawapeleka kwa mganga. Sasa anyway, ni Machakos, semi kitu. Aya, nikatoka kule nikavuka milima bonde nikaenda eneo la Igoji. Igoji iko maeneo kule Chuka. Na kule basi yasemekana kwamba kuna mmoja hapa unajua wakati ambapo mko kwenye marafiki uchumba, mmoja akatafutia mwenzake kazi. Tuseme kama kuna Felix akamtafutia, nitumie jina nani? Nitumie jina lipi? Akamtafutia Purity kazi. Naam. Na baada ya kumtafutia kazi, natumia ni majina tunatumia si kweli. Na baada ya kumtafutia kazi wakawa wametulia pamoja na wakafika mahali wakatofautiana. Walipotofautiana sasa Felix anaanza kumtishia. Ikabidi sasa Purity resign kazi kwa sababu Felix amekosana na Felix na Felix anamtishia. Sasa mnapoachana, si ulimsaidia kazi kiroho safi ama ilikuwa na strings attached? Sijui, lakini ni vizuri wanaume tafadhali, si lazima ati wengine wanapata wameachana na mtu alafu anamwambia nirudishie ile pesa nimespend kwako yote. Okay. Acha niache pale. Anyway, nimalizie katika eneo moja ambalo basi katika hizi pita pita za kwangu nifika maeneo kadha wa kadha, lakini kwa ajili ya muda niruhusu nimalizie eneo moja la hapa Nairobi, Kasarani, si Kisirani, Kasarani hapa jijini Nairobi, ambapo kuna kisa kimoja kilitokea. Ndugu mmoja ambaye basi ndugu tu mzuri barubaru, anaishi kwa ploti ya wenyewe, na akafika mahali akatoka kazini na akaona nikikaa na hizi pesa kesho natoka mapema, huenda pia nikazitumia. Kwa hivyo acha niende kulipa rent. Akaenda akanok kwa nyumba ya landlady ambaye alikuwa ndani, akanok mara kwanza afungui, mara ya pili akasikia mtu amejibu kutoka kule nyuma naja, alafu landlady kumbe alikuwa shower. Mama na ni mama mzee, mama na umri wa kwake. Mama akatokea kule na towel, mama akakuja akamwambia, oh, leta pesa. Alafu anamwambia ndugu, siuingie. Ndugu akamwambia hapana, siuingie ndani, kaa kwa sofa hapa. Mama ako peke yake, huyu ni ndugu, aingie afanye. Ndugu akamwambia hapana, niko na kazi nyingi hapa nifanye, niende. Mama akakasirika. Asubuhi mapema mama akamwambia, juu ulikataa kuingia, Basi nimekufukuza kwa hii plot, shika pesa yako ya rent yako ya mwezi huu, nimekufukuza kwa hii plot. Sasa surely anyway, yalifanyika. Nafikiria huyu ndugu ndio kina Yosefu ama Yusufu ambao utahitaji wakati unaweka msimamo wako na huwezi legeza kamba, au sio? Ni vizuri, alifanya kitendo kizuri, lakini kwa huyu mama, hai, heshimu umri wako bana, tabia mbaya hiyo. Anyway, ni katika zile pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale chini ya video kuna neno subscribe, alafu itakuwa vema zaidi, au sio? Ni VMM kwenye pita pita za kwangu. Naam, hapa chini basi subscribe, click notification bell, share ujumbe ambao uko pale, weka comment yako. Lipi limekubamba zaidi? Ni kule Mayakos, ni kule Chuka, ni hapa Kasarani na kadhalika, nijuze tu pale, itakuwa vema zaidi. Alafu nipe likes, weka comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Subscribe, click notification bell. God bless you.